Hi, welcome to my channel. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare. Na leo nafundisha kuhusu kunywa maji baada ya kula chakula au kunywa maji kipindi ukiwa unakula chakula. Wengi wenu mlikuwa hamjui na wala mlikuwa hamtambui madhara au athari ya kunywa maji wakati unakula chakula au few minutes after you finish kula chakula. Kwa hiyo sasa leo najaribu kuwajuza. Mbele yenu nimekuja na maji haya hapa, nimekuja na chai hii hapa, na nimekuja na andazi ambalo litatumika kujifunzia somo letu la leo. Maji ni mazuri kwa ajili ya afya ya binadamu kwa sababu yanasaidia sana kufanya mmeng'enyo wa chakula uende vizuri, na pia yanasaidia kutupa nguvu na kuongeza idadi ya maji katika mwili yetu. Kivipi tunatumia maji? Wengi wanatumia maji kwa ajili ya kufanya digestion take place kwa sababu ya kutoa uchafu ambao upo katika mwili. Ndio maana wanakunywa maji kwa siku, unaweza ukanywa lita 2 au unaweza ukanywa lita 3, au we kama ni mvivu sana unaweza ukatry even lita 1 kwa siku, inaleta faida kubwa katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo leo tunataka tuangalie upande mwingine ambao wa kunywa maji kipindi unakula chakula. Kama tulivyosema, maji yanasaidia sana kufanya mmeng'enyo wa chakula ambao uende vizuri na kufanya chakula kisagike kwa haraka na kuweza kutoka nje kama njia ya uchafu na kusababisha na kuleta some vitamin ambazo zitatokana na za mixed between maji na pamoja na chakula. Lakini maji pia sio mazuri kuyatumia wakati unakula au kipindi unakula. Kunywa maji sio vizuri. Simaanishi kuwa ukinywa maji basi unaweza ukapata madhara ya hapo kwa papo au unaweza ukafa, hapana. Ninachomaanisha hapa, ukinywa maji kipindi unakula chakula unasababisha mmeng'enyo wa chakula usiende vizuri. Ndiyo maana unaweza ukakuta tumbo linajaa, unajihisi umeshiba lakini bado una njaa baada ya yale maji kuingia kwenye chakula na kusababisha ule mmeng'enyo usiende vizuri. Pia kuna baadhi wakinywa maji wanasikia kichefuchefu. Kusikia kichefuchefu ni kutokana na maji yanakuwa yamekutana na chakula papo kwa papo, kinafanya kama kinapanda juu na kusababisha mtu mwingine kusikia kichefuchefu. Kuna baadhi wengine wakinywa maji wanasikia kichomi. Kichomi hicho kinasababishwa baada ya ile digestion inakuwa bado haijatake place, alafu wewe unaweka maji ndani yake. Kwa hiyo tunashauriwa kwamba unywaji wa maji wakati unakula chakula sio mzuri sana, japo kama umekwama unaweza ukanywa maji ili kuweza kusukuma chakula kishuke tumboni. Lakini sio mtu anakunywa maji kikombe kizima au anakunywa glasi nzima ya maji kipindi anakula. Kuna wale wanakula tonge maji, tonge maji, tonge maji. Hiyo sio nzuri. Unatakiwa baada ya kula chakula ukae maybe a second au ukae hata dakika moja baada ya chakula kuwa kimetulia, kwa sababu ulikuwa katika ile heat ya kula, maana ile ni kazi unakuwa unafanya. Kwa hiyo kile chakula kitakuwa kimetulia na ukinywa maji yako itasababisha ile digestion it take place vizuri. Kwa nini nimeweka chai? Kama hauwezi kula bila kunywa maji, unaweza ukatumia pia chai. Chai inaweza kukusaidia sana kwa sababu itakuwa ina heat, inakuwa ina moto. Ule moto utasaidiana na kile chakula ambacho umekiingiza kutake place vizuri na kusababisha mmeng'enyo uende vizuri na uende salama. Hapa tunazungumzia kuhusu vitu vya baridi na kuhusu maji ya baridi na maji ambayo ya baridi yametoka kwa bombani. Kama unakunywa maji ya uvuguvugu, it is okay, unaweza ukanywa, lakini kiafya zaidi unatakiwa unywe maji yakiwa ukiwa umeshamaliza kula, umekaa kama dakika moja ndio unywe maji, kwa sababu unapokunywa maji papo kwa papo na ukifanya hayo matukio ya haraka haraka, unaweza ukapata tumbo lako likawa kubwa. Lakini maji unaweza ukayatumia before hujala, unaweza chochote, unaweza ukayatumia maji yana vitamini nzuri na yanaweza kukuletea nguvu na yanafanya kazi kwa haraka kuboresha ngozi na kutoa uchafu uliokuwa mwilini.
Kunywa maji, fanya mazoezi ili kuleta afya yako iwe imara na iwe nzuri. Jamani, tujikinge na maradhi mbalimbali ambayo yanatukabili sisi wanadamu kila siku na kila mara tunakuwa tunagombana nayo ili yaweze kutuondoka. Kwa hiyo kwa video yangu ya leo usisahau kusubscribe kama umependa video hii, share na usisahau kucomment na usisahau kusema chochote kuhusu maji na kuhusu kitu cha moto baada na kabla ya kula. Kwa hiyo kwa leo naomba niishie hapa.